Na mimi nachukua fursa hii kuunga mkono Raila Amolo Odinga ambaye ni party leader wa Azimio One Kenya Alliance kwa kukaribisha maongezi na rais wetu William Samoei Ruto. Baba amesema maongezi ambayo anatarajia ikiwa one on one. We don't want those hardliners kuja hapa katikati, because when the two leaders have an opportunity of discussing, wataweka Kenya mbele. They have to speak and have a conversation as statesmen. That is what we want kama watu wa Kakamega. Maongezi ambayo baba ametarajia kuwa nayo na rais wetu, it must be an open discussion without conditions. Na wale vibaraka ambao wanaweka conditions, wanasema ya kwamba Raila Amolo Odinga anataka nusu mkate. I want to tell you, Baba is not interested in a handshake ya nusu mkate. We appreciate our party leader kwa sababu yeye amesimamia haki na ukweli. So what he's fighting for is what is affecting all the people of this country, irrespective of their party affiliation. Baba asimamii watu wa Azimio peke yake, yeye anasimamia kila Mkenya. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunamuunga mkono kwa shughuli yake ya kutafuta suluhu ambayo itakuwa ya kudumu. We want to appreciate our party leader for initiating and showing the willingness kuwa na mazungumzo na rais wa nchi hii ambaye ni William Samoei Ruto.